Wananchi wapate kuvuka, yani namna gani mzuri ya kukiendesha hichi chombo, kwa sababu hofu yangu mimi, pesa akishika mtu mwingine ana mamlaka ya zile pesa. Wewe unaendesha hichi chombo huna mamlaka ya pesa, lakini wewe ndio unatakiwa ukanunue mafuta, tena sio mafuta ya mtaani, ukanunue mafuta petrol station ambayo kuwa safi. Umenielewa hapo? Sio unaletwa mafuta kwenye madumu. Ni tatizo jingine, tunaweza kuja kuzifanya boti hizi zikafa. Yanaweza kaletwa mafuta yana maji, yanaweza kaletwa mafuta yamechanganywa na mafuta taa. Lakini nyinyi kama jeshi letu au vikosi vyetu vya idara maalum, tuna imani na nyie. Sasa wewe unaona namna gani mzuri, maoni yako, ili sisi kamati ya PSC tuweze kuishauri serikali vizuri kwamba hizi boti lile lengo la serikali ziwachukue wananchi kuwapeleka na kuwarudisha, lakini na chombo kiwe salama na kitunzwe. Boti hizi si kwa ajili ya kupata faida, ni kwa ajili ya kusaidia zaidi wananchi.
Kwa hiyo boti zinafanya kazi kwa hasara. Hii kidogo afadhali, lakini pia nayo pia tunafanya kazi kwa hasara. At least hii ile ukiona ile watu kidogo hamasa ya watu kutoka hapa kwenda Fundo afadhali kidogo kulinganisha na Kojani. Lakini kana kwamba haitoshi kule Kojani pia kulingana na hali ya maji na maboti yenyewe ni only 6 days kwa mwezi. Siku 6 tu. Sasa total hiyo ni hasara. Sasa nadhani pengine inawezekana mkakaa nyinyi nani, lakini hatukufanya utafiti wa kutosha katika mazingira ya upelekaji wa zile boti. Maelezo zaidi tutamruhusu mkurugenzi ambaye ana operate kila siku katika mazingira haya ya hizi boti zenyewe. Lakini ukweli niseme huo kwa sababu tupo nao karibu boti. Hata wakati tunaipeleka Kojani nilishiriki mpaka kukabidhi, mimi nilikabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini maelezo hayo tumeyapata wazi, wala hawaogopi katika kuyaeleza hayo.